Katika miaka ya nyuma, dunia kwa ujumla ilikuwa na wana mapinduzi mbalimbali, lakini leo wacha nimzungumzie mwanamapinduzi Che Guevara. Tuambatane mwanzo hadi mwisho wa historia hii fupi ya huyu mwanamapinduzi aliyokamatwa na kuuawa kikatili. Ila kabla ya kuendelea, subscribe kwenye chaneli hii kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe yenye rangi nyekundu kwa ajili ya kupata makala mbalimbali. Mwanamapinduzi huyu jina kamili aliitwa Ernesto Guevara na kazi yake ilikuwa ni daktari, lakini pia alikuwa ni mwanamapinduzi wa kijamaa na alizaliwa mnamo Juni 14, 1928 huko nchini Argentina. Kufariki kwa Ernesto Guevara, alifariki Oktoba 9, 1967 huko Bolivia, milima ya La Higuera. Chanzo cha kifo ilikuwa ni kuuawa kwa kupigwa risasi. Kama kijana msomi wa shahada ya udaktari, Che Guevara alisafiri nchi nyingi sana huko bara la Amerika ya Kusini, na rafiki yake akawa ni mtu mwenye uchungu mkubwa kuona maisha ya dhiki, njaa, magonjwa nchi za Amerika ya Kusini. Kawa na mwamko mkubwa kubadili hali ile, kwa kuwa aliamini ya kuwa mfumo wa ubepari ndiyo chanzo kikubwa kilichokuwa kinaitafuna Latini Amerika. Miaka ya 50 akiwa anasoma udaktari huko Mexico, Guevara alikutana na Fidel Castro na Raul Castro, ambapo watatu hao walipanga mapinduzi ya kumng'oa rais wa Cuba wakati huo ambaye alikuwa ni Fulgencio Batista, ambaye alikuwa na uhusiano wa kimasilahi na Amerika. Guevara akapata nguvu na uaminifu mkubwa kutoka kwa Fidel Castro na kupandishwa kuwa kiongozi wa wanamgambo, yaani guerrilla. Punde tu baada ya Fulgencio Batista kukimbia Cuba, Che Guevara alihusika kama mtu muhimu katika serikali ya Cuba iliyoongozwa na Fidel Castro, akiwa kama gavana wa benki kuu ya Cuba, ambapo saini yake ilianza kutumika katika noti za Cuba, baadaye kama waziri wa kilimo wa Cuba. Mnamo mwaka 1964 akiwa kama mmoja ya msafara wa watu wa serikali ya Cuba, Umoja wa Mataifa, New York, Marekani, aliweza kupata sifa ya mwanamapinduzi halisi wa kukumbukwa pale alipotoa hotuba ndefu katika ukumbi wa UN akilaumu wazi kimya wa umoja huo juu ya kilichokuwa kinaendelea Afrika ya Kusini, yaani ubaguzi wa rangi. Alinukuliwa akisema, wale wanaoua watoto wao na kuwabagua kila siku kwa sababu za rangi ya ngozi zao, wazungu wanawaua watu weusi na hawakamatwi. Serikali ya kikaburu inawalinda wauaji na mbaya zaidi inawaadhibu watu weusi kwa kuwa tu wanataka haki zao na utu wao. Vipi watu hawa makaburu wakaitwa watetezi na walinzi wa amani? Mwisho wa kunukuu. Mgogoro wa Congo DRC. Miezi michache baada ya kutoa hotuba UN, Che Guevara alitoweka katika maisha ya kawaida, kwa kizungu tunasema public life, na hakuna aliyejua alikwenda wapi mpaka baadaye alipokuja gundulika Che alikuwa akipigana sambamba na Lieutenant Kabila huko Congo, na hii ilikuwa ni dhidi ya Wabelgiji na baadhi ya wapiganaji wa Kicuba waliokuwa Afrika, vita ambayo ilishindikana na akakimbilia Tanzania na kukaa maeneo ya karibu na ziwa Tanganyika na baadaye Dar es Salaam, huku akiishi kwa kujificha. Baadaye mwaka 1966 alirejea Cuba kumuaga kwa Fidel Castro na kusafiri kwenda Bolivia kuendeleza harakati zake za kuzikomboa nchi za Amerika ya Kusini kutoka kwenye makucha ya ubepari. Aliingia Bolivia akiwa kama mfanyabiashara asiyejulikana baada ya kunyoa upara, kuweka mvi bandia na kunyoa ndevu zake zote. Akaweka kambi na baadhi ya wapiganaji wenzake aliyowakuta Bolivia, maeneo ya milima ya Montare Dry. Kukamatwa na kuuawa kwa Ernesto Guevara mnamo mwaka 1967, makachero wa Bolivia wakisaidiwa na CIA ambaye alikuwa akiwakilisha ndugu Felix Rodriguez waligundua maficho ya Che na kundi lake huko milimani Bolivia. Asubuhi ya Oktoba 8 mwaka 1967, wanajeshi takribani 1800 walizingira maeneo yote ya mlima walikuwa wamejificha kina Che na ikapigana vita ya masaa kadhaa na Che Guevara akipigwa risasi za miguu na kukamatwa na wenzake. Yasemekana baada ya kuzidiwa katika mapigano yale alisema, "Usifyatue risasi, mimi ni Che Guevara, nina thamani kubwa kuwa hai kuliko kunikamata nimekufa." Mwisho wa kunukuu. Alifungwa kama na wenzake, akakamatwa na kupelekwa kijiji cha La Higuera, ambapo baada ya rais wa Bolivia ndugu kusikia amekamatwa, alitoa amri auawe haraka sana. Wakati huo huo CIA walimkamata apelekwe Panama akahojiwe kwa kina na salama yake ili asiuawe. Alikuwa apelekwe Amerika japo haikutokea. Siku moja kabla ya kuuawa, alichukuliwa na baadhi ya wanajeshi na kupiga picha ya kumbukumbu, na kesho yake akauliwa na askari mmoja aliyejitolea na kumpiga risasi. Che Guevara alipigwa risasi 6 za kifua na kufariki pale pale kabla hajapigwa risasi na muuaji wake. Na haya ndiyo yalikuwa maneno yake ya mwisho: "Najua umekuja kuniua, shuti mtu mwoga wewe, na ufahamu utakuwa umeua mwanaume kamili." Mwisho wa kunukuu. Ernesto Che Guevara, raia wa Argentina, mwanamapinduzi na daktari, aliacha wake wawili pamoja na watoto watano. Hii ilikuwa ni historia fupi ya huyu mwanamapinduzi Ernesto Guevara ambaye alikuwa ni daktari lakini pia mwanamapinduzi wa kijamaa, raia wa Argentina aliyeuawa 1967 huko Bolivia. Na kuletea makala hii fupi ni mimi Simon Mbula. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa ajili ya kupata makala mbalimbali zitakazoendelea hapa ndani ya Brock Media TZ. Asante kwa kunisikiliza.